Barnaba amefanikiwa kuachia video ya wimbo wake ambao unaitwa Cheketua. Huu ni wimbo ambao AliKiba ameshirikishwa humu ndani, na idea yenyewe ama idea ilivyo ni kwamba Barnaba anaoa na AliKiba ni kama mshenga. Kwa hiyo hata jana kama uliona pia walivyoenda kuutambulisha wimbo kwa mara ya kwanza pale Clouds, walikwenda na mfumo huo, walikwenda na dada ambaye amekuwa kama bibi harusi na Barnaba kama mume mtarajiwa ama muoaji, naye alikuwepo pale, lakini AliKiba kama mshenga ambaye ndo alikuwa anashuhudia hilo tukio na kulisupport kwa kiasi kikubwa, au sio bwana? Sasa kwenye video hii pia kwanza tuwapongeze kwa sababu video iko clean, ni safi sana, inapendeza sana kuitazama kiukweli. Umeona namna ambavyo wamependeza wao wenyewe walivyovaa, lakini pia mandhari zilizotumika humu ndani kwa maana ya mazingira na nini, ni kuna uangavu fulani ambao unauona kwenye macho. Video ni safi sana, iko clear. Big shout kwa director ambaye amehusika katika kudirect video hii ya Cheketua. Sasa idea ya video kama ambavyo unaelewa wimbo ulivyo na hata wenyewe ambavyo wamekuwa wakipromote tangu siku ya kwanza ni kwamba imeandaliwa tukio ama limeandaliwa tukio hilo la harusi ambapo inaonekana kwamba kuna wageni wamealikwa kama kawaida unaofahamu tena mazingira ya harusi yanavyokuwa. Wageni wamealikwa, wamekuja pale kushuhudia Barnaba akivuta jiko na AliKiba kama mshenga naye anakuja pale na Barnaba kumleta ili akutane na mtu wake ama mke wake, na baada ya hapo ndoa imefungwa, basi wanasherehekea na mambo mengine yanaendelea. Duma pia mwigizaji ameonekana humu ndani na ametisha sana kiukweli, kwa sababu inaonekana kama ndo alikuwa event organizer. Ukiangalia mishemishe zake namna ambavyo alikuwa anafanya kwenye hii video, ameonyesha ama amehusika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ni video fulani hivi kali, idea simple kabisa ambayo haihitaji nguvu nyingi. Location ni moja tu, ingawa amejaribu kubadilisha badilisha, lakini unaona kabisa ni sehemu moja, ila video imeweza ku make sense na ni kali, unaweza ukaitazama mara nyingi, yani ukairudia, uchoki kuitazama, au sio? Kwa hiyo ni kitu kingine kikubwa sana ambacho tuseme tunampongeza sana Barnaba na AliKiba kwa kuja na project hii kubwa kabisa Cheketua, na kiukweli bonge moja ya ngoma, bonge moja ya video, wote kwa maana ya AliKiba na Barnaba. Barnaba umeona namna ambavyo ameandika mashairi yake, amekuwa anafanya hivyo siku zote. Sio tena swala la ajabu ama sio swala la kushtuka kuona Barnaba anaandika mashairi makali, kwa sababu ndo maisha yake, amekuwa akifanya hivyo. Lakini AliKiba naye tunajua ni mkali sana wa melodies, lakini kuandika pia amefanya poa kwenye hii Cheketua. Nimeona kuna sehemu kapiga kama Kinyakyusa, Ugonile na mambo kama hayo, unaona bwana. Kwa hiyo ni namna ambavyo amejaribu kutengeneza vionjo mbalimbali vilivyofanya ngoma hii Cheketua ionekane ni miongoni mwa ngoma bora kabisa kutoka katika mwezi huu wa 5.
Wanasema mafundi wamekutana, mafundi wawili AliKiba na Barnaba.
Yep.
Kama ulivyozungumzia kuhusu video, mi nimependa kwanza kikubwa hata mavazi ambayo wamevaa. Ukiangalia bibi harusi Barnaba na AliKiba, kama mshenga, nguo nyeupe zile suit, alafu kwenye maeneo fulani kama kwenye tumbo hapa wameweka vitenge, shingoni vile vitai vidogo vile vile wameweka vitenge. Kwa hiyo ni aina fulani ya mavazi ambayo hata ukiyatazama yanavutia, lakini pia hata huyu mrembo ambaye ametumika humu ndani ni kisu kweli kweli, yani ni mwanamke ambaye amefaa nafasi ambayo amepewa, ameitendea haki hata muonekano wake. Lakini pia ambacho kimenivutia sana ni uwepo wa Duma. Kama ukiangalia hii video inavyoanza, Duma anapiga simu.
Yeah.
Anapiga simu kwamba muda umeenda, mbona hamjatokea?
Mmechelewa, why?
Wageni wameshafika, mko wapi? Anawapigia simu. Nafikiri hapo labda alikuwa anampigia AliKiba kama mshenga, bwana vipi, mbona watu wamefika lakini hatuwaoni kwenye tukio. Kiukweli ni video ambayo ni nzuri sana. Duma kama hivyo nilivyosema, alivyoplay nafasi yake imependeza, hata watu wengine pale imeendana. Ukisikiza audio ubora wake, lakini pia ukisikiliza video inakuwa inakupa raha. Lakini kingine pia ambacho nimekipenda kama unavyosema ni aina ya uandishi ambao humu ndani umetumika. Barnaba ameanza vizuri sana jinsi ambavyo anaimba na anamsifia mpenzi wake. AliKiba pia jinsi ambavyo anaimba, anasema ampe nini mpenzi wake, ampe madola, ampe daa Arusha, ampe Manyara, unaona, ampe bahari, samaki wakae mbali. Kwa hiyo utaona kabisa ni maudhui ambayo yamefaa jinsi ambavyo pengine wanamuimbia huyu mwanamke. Kwa hiyo kiukweli mimi nimependa sana hii video na tuwasii tu watu waweze kuitazama, na ipo ina trend sasa hivi. Yeah, for music ipo namba 26, 24.
Yeah.
Unaona? Yeah.
Unafahamu Barnaba na AliKiba ni wasanii wakubwa, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo lazima leo macho ya mashabiki wa muziki Yote yapo kufuatilia performance ya video hii, lakini pia kuizungumza kwa mpana, kwa sababu naelewa wasanii wakubwa wakifanya jambo ama tukio kubwa lazima pia linakuwa kubwa.
Yeah.
So unaona kabisa lazima itaingia trending. Imeingia mapema sana, ina masaa matatu tu tayari ishaingia kwenye trending.
Yeah.
Kwa hiyo naamini yes, ni miongoni mwa video ambazo zitafanya vizuri sana kiukweli, kuanzia mwezi huu wa 5 mpaka kuelekea miezi inayokuja huko.
Ninakimbia sana.
Kwanza ni wimbo wa harusi, kama ambavyo wao wenyewe wamejaribu kuielezea ama kuifanya hii idea, na naona kabisa utalia sana bwana MC Garabi. Nadhani katika harusi zake nyingi ambazo atafungisha, basi tunategemea kuona wimbo huu ukichezwa sana, ukipata nafasi kubwa sana, kwa sababu hata ukiangalia umekuwa dedicated kwa watu kama hao, watu ambao wana plani za kuvuta majiko.
Utatumika sana ya.
Sasa sijui kama ndugu yangu siku unaoa ni nyimbo gani ambazo zitakuwa zimetoka kali kama hizi za kutufanya tuburudike siku ya kushuhudia harusi yako.
Ah. Wanasema nyimbo zinaishi, kwa hiyo huwezi jua, pengine hata hii ya BARNABA na AliKiba Cheketua naweza nikaitumia pia kwenye harusi yangu, Mungu akijalia. Unajua eh?
Sema wewe si soon tu, mapema sana najua.
Mungu akijalia.
Hivi karibuni.
Ah, no, Mungu akijalia.
Mbona unakwepa kwepa chifu?
Kwa sababu huwezi jua, inaweza kawa kesho, kesho kutwa, lakini ndoa ni mipango, unajua eh?
Nani wewe?
Ndoa ni mipango.
Wewe kesho kutwa ama kesho?
Ah, yani you never know, kesho, kesho kutwa, mwakani, miaka 4 ijayo. Kwa hiyo tunasema ndoa ni mipango. Mungu ndo anayepanga siku zote. Hakuna ambaye hapendi kuoa bro.
Au sio?
Ni swala la muda tu. Ikifika wakati sawa, tutacheketua pamoja. Wewe lini kwani?
Mimi bado nipo kama mwana FA.
Mpango una, au sio?
Sio mpango sina, hakuna mtu ambaye ana mipango. Unaishije bila mipango?
Mpango ipo eh?
Mipango ipo lakini bado nipo sana. Mipango ni kwamba bado nipo, yaani ndio mipango.
Inabidi mpange sasa. Mkae mdiscuss kama familia.
Anyway, hongera sana kwa BARNABA na AliKiba kwa project kubwa kama hii Cheketua. Najua sasa hivi ukipita mtandaoni, by the way Esco, utaona namna ambavyo watu wamekuwa na share sana hii ngoma. Kiukweli imeweza kuwagusa watu wengi. Wengi wameelewa kile ambacho BARNABA na AliKiba wamekifanya. Na unafahamu hii ndo mara ya kwanza wanakutana kufanya project ya pamoja.
Yeah.
BARNABA amekuwa akionyesha siku zote kwamba anamkubali sana AliKiba. Angalia mara nyingi sana, kuna siku nimefanya naye interview, nafikiri ilikuwa ni kwenye uzinduzi wa EP ya Nali, au sio?
Yeah.
Nikamuuliza vipi, kuna chochote kinakuja kati yako na King Kiba? Akasema kwamba mwezi wa 5 kuna tukio kubwa linakuja, au sio? Kwa hiyo tukio lenyewe nadhani ndio hili ambalo alikuwa analizungumzia, kwa sababu kulikuwa kuna hiyo dalili kabisa mwanzoni ama mapema sana tangu mwezi wa 4 wa 3 kurudi nyuma huko, kwamba pengine kuna chochote kinakuja kati ya AliKiba na BARNABA, kutokana na kwamba tulikuwa tunaona hizo social media pia ambavyo wanaonekana hapo close.
Yeah, yeah.
BARNABA mara nyingi sana anamzungumzia AliKiba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo chemistry yao nadhani imefika sehemu nzuri sana kwa heshima ambazo wanazo, kila mmoja akimheshimu mwenzake, wameshirikiana kutengeneza kitu kikubwa kama hiki, wimbo fulani hivi ambao unaweza ukatulia nyumbani kwako ukasikiliza na familia, siku ya ndoa ukacheza na wewe kushuhudia wanaooa na kuolewa na vitu kama hivyo.
Yeah. Nimemwona Kayumba pia humu ndani amenogesha video.
Yes.
Afu umeipangilia vizuri sana unajua, kwa sababu unaona hapa kwenye harusi baadaye kuna sehemu kama vile baada ya harusi kuisha, party ile ya usiku ile, marafiki, ndugu na BARNABA na mke wake, AliKiba Mshenga. Kwa hiyo imepangiliwa sana, yani inavutia unajua.
Kabisa. Hongera sana kwao BARNABA pamoja na AliKiba. Umeitazama hii video? Kama umeitazama unazungumza nini hapo kwenye sehemu ya comments? Ndio sehemu pekee ambayo unaweza kufanya hiyo kazi ya kutoa maoni yako. Lakini pia kama hujaitazama video hii, ipo kwenye YouTube channel ya kwake BARNABA. Chukua time yako, nenda ku show love, show support, tazama, na pengine utakuwa na mengi zaidi ya kuenjoy baada ya kutazama video hii. Ni video fulani clear sana, safi, ambayo haina mambo mengi, haikuhitaji utumie muda mwingi kuielewa, lakini ni video ambayo itakutaka pengine uirudie zaidi ya mara moja kwa sababu ni tamu, au sio bwana?
Yeah, yeah, yeah.
Anyway, hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Sema nimependa mioni ya AliKiba hii.
Miwani yake sasa, of course ni mikali, mikali.
Kali.